Msemaji, hongereni kwa matokeo Simba Queens. Mnara wa 5G umesoma tena leo ikiwa ni mchezo wa pili. Tuambie namna ambavyo Simba Queens inaendelea kuonyesha ubabe wake na kutaka kurudisha ile heshima Simba Queens kwenye soka la wanawake.
Tunawapongeza Simba Queens, wamekuwa na mwendelezo mzuri tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Tulianza kampeni yetu kwenye michuano ya ngao ya jamii. Bwana huyu nzi katumwa na nani?
Anatakaje?
Ah, anataka kunitoa macho. Umeona bana?
Umekosa kusona mawe?
Ah, sembusenzi. Umeona bana? Tulianza kampeni yetu vizuri kwenye michuano ya ngao ya jamii na tukachukua ubingwa hapa hapa katika uwanja Azam Complex, na tukaanza ligi mechi yetu ya ufunguzi dhidi ya Siasia Queens ya Iringa tukapata ushindi wa mabao 5-0, na leo dhidi ya Baobab tumepata ushindi wa magoli 5-2. Ni ishara ya kwamba Simba Queens wameendeleza ubora wao na wamekuwa na mwendelezo wa ubora wao. Mechi mbili goli 10 ni kiwango cha hali ya juu sana, na sisi kama uongozi tunaendelea kusimama bega kwa bega na Simba Queens kuhakikisha kwamba wanatimiza ama tunatimiza malengo yetu. Msimu uliopita ulikuwa mbaya kwetu Simba Queens, tukipoteza taji letu ambalo tulikuwa sisi ndo watawala kwenye taji hilo. Sasa inaruhusiwa kupoteza taji, lakini hairuhusiwi kupoteza heshima yako. Kupoteza heshima yako ni pale ambapo Simba Queens atapoteza tena ubingwa msimu huu. Hatuko tayari kuona Simba Queens anapoteza heshima yake. Simba Queens ndio timu bora Tanzania hii kwa upande wa timu za wanawake. Lakini haipaswi kuishia tu kuwa bora ya mdomoni, lazima tuilinde, lazima tuipiganie, kwa sababu sasa hivi ushindani umeimarika sana kwenye soka la wanawake. Ninyi mnaweza mkaona tumemfunga Siasia bao 5 lakini ameonyesha upinzani wa hali ya juu. Tumemfunga Baobab goli 5 lakini ameonyesha upinzani wa hali ya juu. Sio ile unamfunga mtu umemwelemea kabisa, umemlalia, yani hajiwezi, yuko hoi taaban. Ni mnamfunga mtu lakini unamuona kabisa anapambana. Na hata leo unaona kabisa Baobab walikuwa wanapambana. Tumewafunga la kwanza wakarejesha, tukawafunga la pili, la tatu wakarejesha, ngoma ikawa 3-2. Baadaye tukawazidi ubora ikawa 3-5-2. Kwa hiyo lazima tupiganie kuilinda heshima ya Simba Queens, na heshima ya Simba Queens ni kuchukua ubingwa msimu huu. Tumewaambia wachezaji ya kwamba inaruhusiwa kupoteza taji, lakini haturuhusu kupoteza heshima yetu. Kwa hiyo tunapambana, na mnaweza mkaona namna ambavyo tumeanza msimu huu. Tumeanza tukiwa very serious kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Bado hatujakutana na wapinzani wagumu zaidi kama wakina JKT Queens, kama wakina Fountain, lakini tunaamini salamu zetu wanazipata kupitia hawa ambao tumecheza nao na tumewafunga.
Mnara umesoma 5G kwenye michezo yote miwili. Salamu mnatuma hizi kwa mtani wenu ambaye mnakwenda kukutana naye kwenye mchezo unaofuata, au ni jambo gani mnamwandalia?
Yeyote anayekuja mbele yetu ni halali yetu, tunakwenda kumfanya vibaya. Mechi yetu ijayo tuna hasira nayo sana, kwa sababu msimu uliopita ubingwa wetu ulipotea hapo, tulipoteza alama 4 dhidi ya mtani. Sasa hatuko tayari safari hii. Msimu uliopita tulipata sare 2 nyumbani na ugenini. Tumewaambia Queens hatuko tayari. Na sisi kwenye upande wa soka la wanawake, mpinzani wetu sio Yanga Princess. Mpinzani wetu ni JKT Queens. Kishuka inakuja kwa Fountain Gate. Yanga Princess si mpinzani wetu. Kwa hata wachezaji wetu tunawaambia hivyo kwamba huyu si mpinzani wetu. Huyu ni timu nyingine ya kawaida ambayo tunakwenda kucheza na tunatakiwa kupata matokeo, kwa sababu unapata sare na yeye mechi 2, alafu akienda kwa JKT anafungwa mechi zote 2, tayari unatengeneza gepu hapo. Kwa lazima umfunge huyu ili uwe sawa na JKT, alafu baadaye wewe na JKT mtaangalia namna ya kugawana urithi huko mbele. Kwa hiyo tumeshaweka mikakati kuhakikisha kwamba tunapata ushindi dhidi ya watani. Of course ni mechi ngumu, na sisi kama Simba tunajiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama 3 insha Allah.
Semaji, kwenye senior team tumeona tayari maandalizi yameanza. Hii bila shaka ni kuelekea kule Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Tuambieni focus ya mwalimu na vijana wake na maandalizi rasmi sasa.
We safari hii hauendi Mapinduzi?
Ayoma imeshaenda.
Anaenda mtu mmoja tu.
Wameenda wawili. Mmoja ataka kunena Mapinduzi.
Katika hao wawili we haumo.
Mimi Ipo semaji.
Umeshuka viwango Mazai.
Semaji, naachia vijana wapate nafasi.
Yaani wewe umeshakuwa konki. Watu mnavimba.
Mimi ni kama wewe.
Mimi ni master, mimi usinilinganishe na watu wengine.
Tumefika level zako.
Basi utakuwa semaji la Simba Queens. Kimsingi ni kwamba tayari tumeshaingia mazoezini. Tumeanza jana tarehe 27 siku ya Jumatano. Tumeanza program ya mazoezi kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Na sisi tunatangaza wazi hapa hadharani kwamba tunalitaka Kombe la Mapinduzi. Na safari hii tunakwenda na full mkoko, full squad, tunakwenda na vinu vyote vya nyuklia kwenda kupigania ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Mwaka huu mashindano ya Mapinduzi yameandaliwa vizuri sana. Timu nyingi zimealikwa, timu bora, timu ngumu, na sisi malengo yetu ya kwenda kuyatumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kujiweka sawa sawa, tunaona kabisa yanakwenda kukamilika, na ndio maana tukasema asibaki mtu nyumbani, kila mtu aende wapi? Kila mtu aende Mapinduzi, kwa sababu Mwalimu Benchikha anakwenda kuandaa mipango yake kupitia michuano ya Mapinduzi. Najua Mwalimu Benchikha hajapata muda wa kutosha kuandaa timu yake. Mwalimu Benchikha ni kwa sababu tu ni mwalimu bora, ndio maana umeona ndani ya muda mfupi kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu, lakini hajapata enough time. Yaani kuna wachezaji wengine anamjua jina moja tu, la pili bado hajawajua kwa sababu muda hajakaa nao wa kutosha. Sasa kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi tunaamini kabisa itakuwa ni very right time. Zile siku 13 zitakuwa ni siku sahihi sana za mwalimu kufanya vitu vingi vya kiufundi, na tunataka kuyatumia mashindano haya yani in a full use, yani kwenye matumizi ya 100%. Na wachezaji pekee ambao watakosekana ni wale ambao watakuwa na majukumu ya timu za taifa, lakini wengine wote tarehe 31 tunaingia kwenye boti ya Azam, tunakwenda Zanzibar, na tunawaambia Wazanzibari kwamba tarehe 31 timu bora ya saba barani Afrika, timu yenye mvuto kuliko timu zote Tanzania, timu yenye thamani kuliko timu zote ambazo zinashiriki Kombe la Mapinduzi, tarehe 31 tunakwenda visiwani Zanzibar. Wanasimba wote tunahamia visiwani Zanzibar kwenda kupigania taji la Mapinduzi, lakini kama haitoshi kwenda kufanya maandalizi yetu. Kumbuka mwezi wa pili hapo tuna kibarua cha kumfanya vibaya ASEC Mimosas kwenye mechi ya kule nyumbani kwao Ivory Coast, na baada hapo tuna mechi nyingine ya kumfanya vibaya mno. Yani hayo yatakuwa ni mauaji ya kikatili, kama ushakusikia mauaji ya halaiki. Wanakufaga watu wengi wale kuanzia 100 kwenda mbele, ndio tunakwenda kumfanyia Jwaneng Galaxy Benjamin hapo. Kwa hiyo lazima tutumie muda vizuri kufanya maandalizi bab kubwa, tuiandae timu sawa sawa. Mwalimu Benchikha awafahamu vizuri vijana wake, mwalimu awaelewe wachezaji, wachezaji wamwelewe Benchikha. Tutakaporejea huku Tanzania bara itakuwa ni mwendo wa dozi tu, pa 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 pa, haleluya.
Semaji, mpo kimya dirisha la usajili au vitu vinashushwa taratibu taratibu, tunaenda kuvishuhudia kule Mapinduzi?
Hatuna kelele sisi Simba Sports Club, lakini tunafanya vitu vyetu underground, tunafanya vitu vyetu chini chini, tunapika watu huko, tunawaandaa watu huko, tunafanya sajili ya kufuru. Yes, kuna mchezaji atakuja hapa, hakuna mtu ambaye ataamini kama huyu mchezaji siku moja angeweza kuja Tanzania, ama huyu mchezaji, yani Tanzania ya miaka ijayo. Hii si 2020 na ngapi? 23. Ukiweka 50 hapo inakuwa 2073. Yani hakuna Mtanzania ambaye miaka 50 ijayo angeweza kufikiri kwamba huyo mchezaji angekuja Tanzania. Huyo mchezaji anakuja Simba Sports Club kwenye hili dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo sio kwamba tupo kimya, kimsingi ni kwamba tuko busy, tuko very tight, tuko very occupied, tuko very focused, tunahangaika kutafuta majitu ya kuja kuziba nafasi. Na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari mnafahamu na wanasimba mnafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili sio dirisha la kumba kumba masanga, ni dirisha la kuchagua watu kweli, yani ku pinpoint, yani ushacheza darts, yani unalenga kwenye Kwenye point, inaitwa point au umebahatisha?
Yenyewe semaje?
Unalenga kwenye point, yani sio swala la kurusha rusha tu, kwa sababu muda haupo. Unamchukua mtu kesho yake anatakiwa aanze kucheza na mtu ambaye tayari ana shape ya kimashindano. Kwa hiyo lazima muwe makini sana. Dirisha dogo hili wachezaji wengi bado wana mikataba, wachezaji wengi bado wana mandoto na timu yao. Kwa mfano mchezaji anashiriki Champions League kwa mfano, alafu timu yake iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Unadhani itakuwa ni rahisi kumtoa huyo mtu? Anaiona robo finali hii hapa, japo ataikuta robo finali Simba, lakini hatoshiriki. Kwa hiyo mambo ni mengi mno hapo katikati, lakini all in all sisi Simba Sports Club tunaandaa tunamalizia wale wachezaji ambao tumewakusudia na wale wote ambao tuliwapokea kutoka kwa scout wetu na mapendekezo ya Benchikha, wote tumewapata. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kuachia mashine wahid baada alwahid, yani moja baada ya moja. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi wana Simba, msiwe na wasiwasi ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi tunatambua ya kwamba kikosi chetu kinahitaji marekebisho kidogo, na hayo marekebisho tunawaahidi kwenda kuyafanyia kazi.